Saidie. Kwa hiyo wewe omba ili mradi upo katika neema unayojisikia kuomba, lakini muombe Mungu katika roho na kweli. Mungu anapatikana rohoni. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaweza ukanielewa eh? Geukia neighbor, mwambie omba kiroho. Mwambie omba kiroho. Mwambie omba kiroho. Usisubutu kabisa kuomba kimazoea. Usisubutu kabisa kuzoea neno. Usisubutu kabisa kuzoea ibada. Hizi ni nyakati za mabadiliko na ni nyakati za hatari. Maandiko yanasema watenda maovu watazidi kutenda maovu na watakatifu watazidi kuwa watakatifu. Sema shetani ondoka leo kwenye maisha yangu, hauna kibali kwenye mawazo yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu wa umaskini ni umaskini tu. Yesu akasema kama mjabarikiwa, angalieni majina yenu yameandikwa wapi. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu mwenye laana ya umaskini hata umfanyeje atarudi kwenye ile laana tu. Haleluya. Hata umwambie neno gani lile, asipokuwa katika roho na kweli, lazima umaskini atakufa nao. Lazima umaskini atakufa nao. Bwana anasema sikio langu sio zito hata nishinde kulisikia. Ni nini kinashindikana Mungu kusikiliza maombi yako? Jihoji. Unapoamua kutafuta Yesu, usifanye ziaka, usifanye mzaha. Mungu sio Mungu wa mizaa. Moyo wako ambapo unapoamua kusababisha Mungu asababishe jambo, basi na wewe sababisha ili Mungu akusababishe kitu kwako. Wanaotegemea ndoto zao, uelewe kuna ndoto kutoka kwa Mungu na kuna ndoto kutoka kwa shetani. Utaijuaje hii ni ndoto kutoka kwa Mungu na utajuaje hii ni ndoto kutoka kwa shetani? Bwana Yesu asaidie sana. Nifungulie kitabu cha Yoshua bin Sira sura ile ya 34. Ukiota ndoto unakimbizwa. Ukiota ndoto unalia usingizini, ujue ni karibia kuna mauti inatokea. Haleluya. Ukiota ndoto mama amekufa au baba amekufa, uelewe kabisa sio yeye, ila kuna watu wako karibu sana. Eza ulisoma nao, eza ni marafiki, eza ni watu ulioachana nao juzi au jana, ndio watapata na hiyo kitu katika mmojawapo. Au utapata habari ya huyo mtu alishakufa labda miezi 3 au 6 iliyoisha. Sema amina, ubarikiwe sana. Wakati maadui wanajiinua kukunyamazisha na kuchukua jina lako kulipeleka kuzimu, kuendelea kuratibu mikataba ya umaskini mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, sisi leo LOEVA tutamwomba Mungu adui asione hatua zetu na baraka zetu alizotukusudia ziendelee kuwa pale pale. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo ukiona ndoto yoyote chafu na kufuata kwa kasi ndani ya mwezi huu, jitenge nayo na wala usitilie maanani, iharibu, mwambie nilishakugundua huna chochote. Sema amina, ubarikiwe sana. Wala usiamke kukemea, unajipotezea muda. Mwambie nilishakujua, ndio wakati wako na njia yako imepigwa utelezi. Sababu kuna maadui wengine katika maisha yako hawaji na njia za kawaida, wanakuja kwa njia ya ndoto. Wanakuja kwa njia ya ndoto. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema adui yoyote anayekuja kwa njia ya ndoto ili kuniletea ndoto za majini mahaba, ndoto za kukabwa, ndoto za kuharibiwa, na hizo njia leo nazipiga utelezi pamoja na malikia wao wa anga na malikia wao wa bahari anayeinuka kila mwisho wa mwezi wa mwaka ili kuchukua jina lao, ili kuniletea majini yake, apigwe na kufa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na Yesu akubariki. Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo leo. Kuna watu wananielewa hapa. Msema ndoto kutoka kuzimu hazitanipata leo, hazitanisogelea leo. Msema ndoto kutoka bahari ya tatu hazitanipata mwezi wa mwaka huu na mwezi huu. Sema ndoto kutoka kwa mizimu hazitanipata, Hazitanisogelea kwa jina la Yesu. Sema ndoto kutoka kwa maadui naziteka, nazifunga njia zao kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wengi maisha yao yameharibika kupitia ndoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Mipango mingi ya watu imevurugiwa kupitia ndoto mbaya. Uliona unakimbizwa usingizini, ulihesabu pesa usingizini, wewe ni keshia wa kuzimu. Ulikuwa unakimbizwa usingizini, ni mtu usiyekuwa na makao. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukanielewa eh? Sema leo Yesu nisaidie. Leo ninahitaji kwa dakika chache ndoto mbaya zisitokee kwenye maisha yako, hasa mwezi huu wa Disemba. Haleluya. Watashindwa kuja kwa njia ya macho na nyama unayoyaona, watapita katika ulimwengu wako wa ndoto.
Nitasoma kitabu cha Joshua bin Sira sura ya 34 na mstari wake wa kwanza hadi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sikiliza vizuri eh?
Nitasoma kitabu cha Joshua bin Sira sura ya 34 na mstari wake wa kwanza hadi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mjinga huwa na matumaini ya bure na ya uongo.
Mjinga huwa na matumaini ya bure na ya uongo.
Ndoto humpa mpumbavu mabawa ya kuruka.
Nasikia ndoto inampa upumbavu mtu mabawa ya nini? Ya kuruka. Bwana Yesu asaidie sana. Mpumbavu hupewa mabawa ya kuruka na ndoto. Kuna watu wanajiuliza, kwani mbona mimi nilikuwa naota ndoto na paa na nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Ndio, ninapaa, adui akija tu ninapaa. Nitakueleza vizuri. Endelea.
Nitaendelea mstari wa pili. Kama mtu anayejaribu kushika kivuli na kufukuza upepo, ndivyo alivyo mtu anayeamini ndoto.
Unasikia, mtu anayeamini nini? Geukia neighbor mwambie sio kuhani anayozungumza. Kuna watu huwezi kuambia chochote kuhusu ndoto zao wanazoota. Kuna mahali ndoto unayoota ukaiweka kwenye moyo wako imekupeleka kuzimu, imekupeleka pabaya. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu kuna ndoto zinakuja za kutisha na za kupiga hofu. Ukishaingia uoga ni kaburi lako. Kuna watu wananielewa hapa. Emsema ndoto mbaya isiwe na malengo juu yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea.
Nitaendelea mstari wa 3. Ndoto ni kama kioo.
Ndoto ni kama kioo.
Sura inayoukabili uso.
Sura inayokabili nini? Uso.
Mstari wa 4.
Ndio.
Ni kitu gani kiwezacho kutakaswa na uchafu?
Ni kitu gani kinachoweza kutakaswa na uchafu?
Je, ukweli waweza kupatikana kwa uongo?
Ukweli unaweza kupatikana kwa uongo.
Mstari wa 5.
Ndio.
Kupiga bao, ramli na ndoto ni upuuzi.
Kupiga bao, na ndoto Ni upuuzi.
Akili huwa na mawazo kama ya mama anayejifungua.
Hivi mama anayejifungua na mawazo gani? Ya kufa kufa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Nitaendelea mstari wa 6. Usizitie maanani ndoto.
Usizitie maana, geukia neighbor mwambie usizitie maanani ndoto.
Isipokuwa kama zimetoka kwa Mungu mkuu.
Unasikia, ina maana kuna vimungu vidogodogo, isipokuwa imetoka kwa Mungu. Sasa unajuaje hii ndoto imetoka kwa Mungu mkuu? Swali ndio hapo. Nisikilize. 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 Shetani ndoto yake inakuja mara moja na kupotea. Ndoto kutoka kwa Bwana inarudi mara tatu. Sema amina, ubarikiwe sana. Usiku huo huo mmoja inaweza ikashuka mara tatu, au baada ya siku moja ukaipata tena na nyingine ikarudi tena kwa staili ile ile. Unaweza ukapata ndoto sasa hivi Kutoka kwa Mungu. Shetani akaja kupanda magugu, akaileta ya kwake saa 8 ya usiku yenye kutisha na kukusaulisha ile ndoto uliyoiota saa 4 ya usiku, ukikumbuki tena, ambayo ilikuwa ni kutoka kwa Bwana, na kurejea na kurejea tena na siku nyingine. Kwa hiyo anga lako la ndoto limekuwa limezimwa. Kinachokufikiria hapo ni kufikiria ile ndoto kubwa kabisa ambayo imetoka kwa shetani, imekutengenezea mazingira ya wewe kushindwa, ya wewe kufeli. Hujawahi kuona kuna mtu anaota ndoto anakimbizwa usingizini, au anaona kitu cha ajabu katika ndoto na akiamka anahema kwa kasi sana? Bwana Yesu asaidie sana. Mtu wa namna ile tayari uko kwenye angalao. Bwana Yesu asaidie sana. Tayari alishakamatwa kwenye angalao. Bwana Yesu asaidie sana. Hofu imemtanda. Na kuna wale wanashindana na kwenye ndoto sana, wanapigana kwenye ndoto mpaka wanaamka wanatoka jasho kabisa. Sema amina, ubarikiwe sana. Ujue Mungu alikuandaa kupigana vita ile. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo huwezi kufeli, ila kama unakimbia katika eneo la mapambano, ujue umeshindwa, ujue umefeli. Kinachotakiwa usitilie ile maanani ile ndoto. Sema amina, ubarikiwe sana. Usifikirie itakutisha na utakwama. Jiambie hii ndoto sio kutoka kwa Bwana, haina nguvu, haina mamlaka, haina uwezo, sio kutoka kwa Bwana. Kuna watu wananielewa hapa? Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, Mungu akuinue. Endelea hapo.
Mstari wa 7. Maana ndoto zimewadanganya wengi.
Mgeukia neighbor mwambie unaelewa au uelewi? Ndoto zimefanyaje? Zimewadanganya wengi. Na ndoto tu inaweza ikakujia shangazi yako anakuloga. Au kuna ndoto tu inaweza ikakujia shangazi yako amekutokea usingizini, anakutandika. Sikiliza. Sikiliza. Usiinuke na kusema ni mchawi. Usiinuke na kumwazia mabaya. Inaweza kawa ni rafiki yako amevaa sura ya kipendwa wako akaja naye usingizini. Sema amina, ubarikiwe sana. Wewe hujawahi kuona kuna watu wanaota ndoto ya mume wake alafu anajamiana naye katika ndoto, alafu mume wake. Sikiliza, hiyo ndoto usikubaliane nayo. Usikubaliane nayo. Ukikubaliana nayo wamemaliza ndoa, wamevunja ndoa, wameharibu ndoa. Kuna watu wananielewa usiku. Msema, Bwana Yesu, ninaomba leo, ninaomba leo, ninaomba leo unisaidie kila ndoto mbaya kutoka kwa shetani na ivuruge anga lake kwa jina la Yesu aliye hai. Shangilia tena Yesu kwa makofi yenye nguvu. Ndoto zimewadanganya. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia neighbor mwambie ndoto zimewadanganya wengi. Haleluya sana. Kwa nini amina yako inakuwa ndogo sasa? Na Yesu atusaidie. Endelea.
Maana ndoto zimewadanganya wengi, na wale wanaozitumaini wameaibishwa.
Unaona? Wale wanaozitumaini wamefanyaje? Wameaibishwa. Chunguza sana ndoto yako kabla ya kuchukua hatua. Chunguza sana ndoto yako kabla ya kuchukua hatua. Kuna ndoto kutoka kwa shetani automatically inaweza ikakugombanisha na mtu. Kuna ndoto kutoka kwa shetani automatically inaweza ikakufanya usipate matokeo kwa mtu yoyote yule. Na unakuta mtu huyo aliandaliwa kwa ajili ya wewe kwenda kupata baraka, wakakutokea kwenye ndoto, wakakuletea picha ya yule mtu ameshika na bunduki, yuko kwenye vikao na huwezi kwenda tena, anga lako la mafanikio limeharibika.
Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanaweza wakanielewa. Usikurupuke tu juu ya ndoto. Tunaelezwa hapa kwenye kitabu, sio kuhani, sio maneno ya kuhani. Sisi kila sekta lazima tupite katika maandiko matakatifu. Mungu tu anakutokea na kuambia fungua jambo fulani, fungua jambo fulani, nenda kawaambie watu wangu na ninakupa summarize hii hapa. Ndoto nyingi sana zitakujia. Na ndoto ambazo zitakujia kipindi hichi ni ndoto zile za kukukatisha tamaa. Ni ndoto ambazo zinakuonyesha kabisa huko unakoelekea sio kuzuri. Kwa sababu wameshajua kabisa huu ni mwisho wa mwaka. Na mwaka unaobadilika ndiko hatua zako za mafanikio zipo kule. Za baraka ziko kule, za kuinuliwa ziko kule, za kuendelea ziko kule. Ndio, na Yesu akatubarikia sana leo.
Mstari wa 8 na wa mwisho.
Ndio.
Sheria ni kamilifu bila udanganyifu huo. Nayo hekima ni kamilifu kwa mtu mwaminifu. Amina.
Hebu ongeza tena mikono yako. Hebu inua mikono yako juu, sema, Bwana Yesu, anga langu la ndoto kutoka kwa Bwana likawe huru kuanzia leo. Anga langu la ndoto kutoka kwa shetani lisiwe na mamlaka, lisiwe na uwezo. Kila adui anayeinuka mwisho wa mwaka kupitia